Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako.
Kuna jambo limetokea hapa kama wana station. Niseme tu kwa sababu huu ni mpira. Muda mwingine kama mtu anaongea, hata mimi inawezekana labda nikakosea. Kusema mtu ukweli sio kosa. Namaanisha kwamba kuna mwenzetu juzi wanasema wanakosea, anasema aliwakosea wao kama watu wa Yanga. Wamemshambulia sana. Mimi niseme Ally Kamwe alishasema Kibu wanamchukua Yanga. Mwanasheria wao ameenda na makaratasi, ametangaza Kagoma ni wa kwao. Mbele ya media na makaratasi kawashikisha wasemaji. Hivi kati ya Dosa na huyo Ally Kamwe na mwanasheria wao, yupi ambaye ameikosea klabu? Kati ya Dosa na mwanasheria wa Yanga na Ally Kamwe aliyetangaza kwamba Kibu Denis wanamchukua, sawa, ni mali yao. Unaona Kibu Denis anasumbua, ni mali yao. Akatoka mwanasheria wao aliyesomea taaluma ya sheria na makaratasi na taarabu akaimba, na vyombo vya habari wakaviaminisha, na mashabiki wenyewe wa Yanga hapa wakaimba kwamba Kagoma ni wa kwao, ambayo wanayo ofisini Ally Kamwe na mwanasheria yule wanayo ofisini na mshahara anakula. Dosa anatoka nyumbani kwake kala ugali wa maharage kwa jasho lake, ananunua jezi muda mwingine kuichangia Yanga. Kati ya hao watu watatu, Dosa na Ally Kamwe na mwanasheria wa Yanga, hivi yupi kaikosea klabu? Kwa sababu Dosa katoa kama ushauri. Kwani ndani ya klabu hizi tulizo, kwa mfano Simba, hakuna wachezaji wana urafiki na viongozi? Kosa liko wapi? Yeye ameongea tu kama maneno. Nashangaa kutoka juu kote wamehamaki, yani taasisi nzima imehamaki, wanamshambulia Dosa. Nimetoa mfano kati ya hao watu wawili, Ally Kamwe na mwanasheria wa Yanga na Dosa, nani mwenye kosa aliyeikosea klabu? Kwa sababu Yanga wanasema wametoa milioni 30. Kwa Dosa ameingiza hasara gani ambayo amesababisha Dosa? Tuzungumzie mpira, tuusimamie mpira. Muda mwingine tusihamaki kuwashambulia mashabiki, mnatoa macho, mnahisi nyinyi ndio mna haki ya kuongea. Alishaongea engineer Azam, klabu chote ya Chama akiwa bado yuko Simba, akasema hakuna klabu itamani kuwa na mchezaji kama Chama. Na miaka 6 baadaye engineer yuko naye. Aliongea engineer. Mbona engineer kuonekana mbaya leo wanamuona mbaya Dosa kwa sababu kasema Debora Fernandes Mavambo. Mimi nasema kwanza sifa ziende kwa Mungu, kwa sababu wachezaji wale wanatakiwa wawe Ulaya. Mpeleke Manchester pale anazima, mpeleke Chelsea lazima na Caicedo. Ndio ukweli ulivyo. Mbaya mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Dosa kaongea ukweli. Dosa kaongea ukweli. Kama ni makosa, kuna watu wamefanya makosa makubwa. Huyo wakili wa Yanga, nani mwanasheria wa Yanga amepigwa ngumi na Morrison. Klabu haijala hasara. Wameendesha kesi kwa shilingi ngapi? Leo hii kesi nyingi unasikia Yanga wanadondoka, wanadaiwa. Kati ya mwanasheria na Dosa anayekosea klabu ni nani? Si mwanasheria? Mbona wamshambulia wamemwacha pale? Dosa wamwache, wanamkosea. Ni kosa baya kumshambulia Dosa. Yule ni shabiki tu katoa maoni yake. Kama maoni mnaona ni mabaya yapuuzeni, lakini sio kutoa mapanga. Afukuzwe station hizi afanyeje? Na haki kutoa maoni. Ukiwa mwanamichezo ubebe ngozi ngumu. Usitafute kumiliki watu wa kusifu tu wa kusifu, ukiambiwa ukweli unakasirika. Injinia mimi nilikuwa namuunga mkono, nilikuwa nampongeza uendeshaji wake. Kwa hili anafeli. Kwa hili anafeli. Kama kweli kawatuma akina Ally Kamwe wampokee Dosa, wanatakiwa yule kijana wamuite, kama amekosea wanatakiwa wamshauri, sio kumshikia mapanga. Kuna watu wanaikosea sana Yanga, akiwepo mwanasheria wao amewatia hasara nyingi. Kama leo umetoa milioni 30 Kagoma anazima Simba Sports. Na Simba tunatamba, mgeni rasmi anaumwaga pale. Wao hawako na wabaki na makaratasi, unamlaumu nani?
MZEE Masatu.
Bana, mimi niongezee kwa ndugu yangu hapa. Hapa ndio inakuja tofauti kati ya Simba na Yanga. Hii ndio tofauti ya Simba. Huwezi kukataa katika mpira kukosoa timu yako. Lazima upate nafasi ya kukosoa timu yako. Inapofanya vibaya unatakiwa useme, ikifanya vizuri unatakiwa useme. Sio, unaelewa? Hapa ndio inakuja mashabiki wa Yanga au muundo wa Yanga na muundo wa Simba, tofauti yake ndio hii. Leo Simba inazungumzwa vibaya Tanzania nzima. Lakini umeshakuta viongozi wa Simba wamereact kwamba wametoa maamuzi mazito.
Kwa sababu gani? Mpira hauna mtazamo unaofanana. Kwenye mpira kila mtu ana mtazamo wake. Sio, unanielewa? Hii ndio tofauti yetu sisi Simba na Yanga, tofauti yake mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, au uongozi wa Yanga na uongozi wa Simba. Tofauti yake ndio hii. Kwa hiyo Simba wako vizuri zaidi katika swala la mpira wa miguu. Maoni yale wanachukua na wafanyia kazi. Haya maoni yaliyopigwa kelele, hata tumepigwa kelele, leo tumekuja kutengeneza timu iliyo bora kabisa. Leo wachezaji wao wanaanza kusifiwa, haya wanaanza kukatana mapanga wao kwa wao. Huu si ushabiki wa mpira. Dosa wamemkosea. Ilitakiwa uongozi umuite ongee naye. Maana au angemuita akamwambia ni kweli mapendekezo uliyotoa, lakini huyu ana mkataba miaka 4 Simba, labda tuwe na subira kidogo kuweza kumaliza Mavambo miaka 4 ndio tufanye maombi ya kumsajili, lakini sio kumfukuza. Kwa kitu alichokifanya sio kitu cha wanamichezo, lakini kwa sababu sisi tunawajua na hii ni ubaya ubwela na kurujuani inafanya kazi ya mzee Magoma, acha uane. Tena acha uane.
Kurujuani inaanza kufanya kazi.
Kurujuani inaanza kufanya kazi na ubaya ubwela vimekutana katikati, acha zifanye kazi. Ikiwezekana, yani hakuna mechi imeniuma kama ile ya jana. Jana imeniuma sana mechi ya jana. Refa kawanyima haki wale watoto kupata pointi. Lakini ubaya ubwela ili jambo tunalo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.